Nia hiyo imetangazwa na mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa Elimu Haiwezi Kusubiri Bi Yasmine Sherif akiwa ziarani nchini Colombia wiki iliyopita, ambapo alijionea utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo shirika hilo limewekeza kwa miaka mitatu. ECW wametangaza kutenga dola milioni 12 wakati tayari walishawekeza katika miradi mbalimbali ambayo inafanya jumla ya uwekezaji nchini humo kufikia zaidi ya dola milioni 28 na kuweza kuwafikia zaidi ya watu 107,000 kwa takwimu zilizoishia mwezi Novemba mwaka uliopita. Miradi inayotekelezwa wamekuwa wakishirikiana na mashirika ya Umoja wa Mataifa pamoja na wadau wengine wa maendeleo, na Bi Sherif anasema
It is very rewarding to come back and see the results on the ground and to see UNICEF, Save the Children, World Vision, Plan, and Norwegian Refugee Council working hand in hand in the humanitarian development nexus.
inafurahisha sana kurejea hapa na kujionea matokeo yaliyofikiwa. Tunaona jinsi UNICEF, Save the Children, World Vision na shirika la kuwasaidia wakimbizi la Norway wanavyofanya kazi bega kwa bega katika kusaidia maendeleo ya kibinadamu wakishirikiana na serikali ya Colombia. Mbali na nchi ya Colombia kuwa na wakimbizi wa ndani milioni 5.6, lakini nchi hiyo pia inawapatia makazi zaidi ya wakimbizi milioni 2.5 kutoka nchi jirani ya Venezuela, hali inayoongeza mzigo kwa serikali kwenye kutekeleza haki ya kupata elimu hususan kwa watoto. Mkurugenzi huyo wa ECW anasema wanatambua jukumu zito lililobebwa na serikali na kwamba tunajua kuwa serikali ya Colombia kwa ukarimu wake wamewajumuisha wa Venezuela 500,000 katika mfumo wa kitaifa wa elimu.
We know that the government of Colombia have generously integrated 500,000 Venezuelans into the national public system. And Education Cannot Wait's partner have reached over 110,000.
Washirika wetu nao wameweza kuwafikia zaidi ya watu 110,000. Na sisi Elimu Haiwezi Kusubiri tunafuata na mpango wetu ulioboreshwa wa kuweza kusogeza mbele zaidi maendeleo.
And now our national program implementation is being updated move forward.
Msaada wa haraka wa dola milioni 46.4 unahitajika nchini Colombia ili kuweza kuziba pengo la ustahimilivu la miaka mingi nchini humo.